Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Mada yetu kuu katika mwaka huu inasema mwinue Yesu juu. Na huu ni mwezi Februari, mwezi ambao tumekuwa tukijifunza masomo yake tangu awali. Katika mwezi huu wa Februari, mada yetu kuu inasema mwinue juu kama muumbaji. Leo ni Februari 21 ya mwaka 2025. Na kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako tena, tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi. Utupe amani, utufariji na utuendelee kutukirimia mibaraka kila siku. Zaidi sana ukatusamehe dhambi zetu, ili sote tufae kuitwa watoto wako wa kiume na wa kike. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema maneno ya Mungu yaliumba kazi zake. Zaburi ya 33 aya 6 inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Ulimwengu yakinifu uko chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa asili, sheria zinazotawala asili zote zinatiiwa. Kila kitu kinasema na kutenda mapenzi ya Muumba. Mawingu, mvua, umande, jua, mvua za masika, upepo, dhoruba, vyote viko chini ya usimamizi wa Mungu na vinamtii kabisa yeye anayevitumia. Majani madogo ya nyasi yanajitokeza kutoka ardhini. Kwanza jani, kisha suke na baadaye punje kamili kwenye suke. Bwana hutumia hawa watumishi wake watiifu kufanya mapenzi yake. Matunda kwanza huonekana kwenye chipukizi yakifunika peas, pichi au tufaha, na Bwana hukuza haya kwa wakati wake unaofaa, kwa sababu hayapingi kazi yake, hayapingi mpango wake. Kazi zake kama zinavyoonekana katika ulimwengu wa asili hazieleweki au kuthaminiwa kwa nusu. Hawa wahubiri wa kimya watafundisha wanadamu masomo yao iwapo wataweza tu kwa wasikilizaji makini. Inawezekana kuwa mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu, aliyekirimiwa uwezo wa akili na kunena, ndiye pekee asiyejua thamani ya zawadi Mungu alizompatia, ambazo kama zingetumika vizuri zingeweza kuongezeka. Je, wale ambao wangeweza kuinuliwa na kuadilishwa wafai kuwa wafanyakazi wenza na mwalimu mkuu zaidi ambao ulimwengu umewahi kupata, waridhike kubaki katika hali ya kutokuwa wakamilifu na wapungufu kitabia, wakizalisha machafuko wakati wangeweza kuwa vyombo vya heshima? Je, miili na roho za urithi wa Mungu ulionunuliwa zitazuiliwa sana na tabia za kidunia na mazoea yasiyo matakatifu kiasi kwamba kamwe hazitaakisi uzuri wa tabia ya Yesu aliyefanya kila kitu vizuri ili mwanadamu asiye kamili kupitia neema ya Kristo aweze kufanya kila kitu vizuri na kusikia hatimaye baraka ya Kristo. Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Mungu alinena na maneno yake yaliumba kazi zake katika ulimwengu wa asili. Uumbaji wa Mungu ni kama hazina ya njia iliyofanywa tayari kwa yeye kutumia mara moja kufanya mapenzi yake. Hakuna kilicho bure, lakini laana imefanya uadui kupanda magugu. Je, viumbe wenye akili pekee ndiyo watasababisha machafuko katika ulimwengu wetu? Je, hatutaishi kwa ajili ya Mungu? Je, hatutamheshimu yeye? Mungu wetu na Mwokozi wetu ni mwenye hekima yote, mwenye uweza wote. Alikuja ulimwenguni mwetu ili ukamilifu wake uweze kufunuliwa ndani yetu. Imani yetu lazima iongezeke. Lazima tuwe zaidi kama Yesu katika mwenendo na tabia.
Nuru inayong'aa kwenye njia yetu, ukweli unaojidhihirisha kwa akili zetu, kama ukitiiwa, utatutakasa na kubadilisha nafsi zetu. Ujuzi wa ile kweli, hekima ya kimbingu, vipawa vya kiroho ni mali za mbinguni zilizokabidhiwa kwetu kwa matumizi yenye busara. Leta 131 mwaka 1897. Hii ni Februari 21, mada ikisema maneno ya Mungu yaliumba kazi yake. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.